Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tutazungumzia maambukizi ya ugonjwa wa macho ama tunaita ugonjwa wa macho mekundu ama red eyes. Hii ina maana gani, inasababishwaje na tunawezaje kuepuka? Basi tutaweza kujifunza hapa. Tunapozungumzia maambukizi ya ugonjwa wa macho ama macho mekundu, tunasema ni maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho ijulikanayo kitaalamu kama viral keratoconjunctivitis. Ni maambukizi yanayosambaa kwa kasi kubwa na hakuna tiba maalum kwa ugonjwa huu, na hata bila tiba dalili huisha zenyewe ndani ya wiki 2, lakini wengine wiki 2 mpaka wiki 3, wengine wanafika mpaka wiki 6. Kitu cha muhimu hapa ni usafi, ni muhimu katika kuzuia maambukizi haya. Na mlipuko huu unasababishwa na kirusi kijulikanacho kama adenovirus kwa zaidi ya 80%. Na je, dalili zake ziko vipi za ugonjwa wa macho mekundu ama red eyes ama kwa kitaalamu viral keratoconjunctivitis? Dalili ya kwanza, jicho kuwa jekundu, kuwasha au kuchoma choma, unahisi kama jicho linachoma. Lakini pia macho kuvimba ama ile sehemu ya ngozi ya jicho kuvimba, macho kuogopa mwanga ama yakiona mwanga huwezi kufocus kwenye mwanga zaidi, inakuwa unatoa machozi. Lakini macho kutoa matongotongo meupe au ya njano, hii huweza kuonekana kwa vifuniko vya macho ama nikimaanisha zile ngozi ama zile mboni za macho kwa kushika wakati mtu anapoamka utaona kuna matongotongo. Lakini pia uwezo wa kuona unakuwa kama una ukungu, tunaita blurred vision, unaanza kuiona pia. Lakini pia maumivu ya macho, yote hayo unaweza kupata hivyo na ukahisi dalili hizo hapo. Sasa ni namna gani tunaweza tukajizuia na ugonjwa huu wa macho mekundu? Namna ya kwanza ni jizuie usiguse macho yako kadri ya uwezavyo. Lakini pia kitu kingine, usijizuie usimguse mtu mwingine isipokuwa tu pale unapokuwa umetoka kuosha mikono yako na maji tiririka na sabuni. Lakini pia tupa au safisha kwa makini vitu vilivyogusa macho yako. Hivyo usichangie vipodozi au vitu vingine unavyotumia kama vile taulo za karatasi au nguo au dawa za macho. Lakini pia vifaa kama kompyuta, simu, usishare na mwenzio kama hakuna ulazima huo. Lakini pia tumia taulo tofauti tofauti au leso tofauti kwa kila mwanafamilia. Yaani ukitumia hivi na huyu atumie hii nyingine, so wote mnatumia moja. Lakini pia funika mdomo wako na pua wakati wa kukohoa ama kupiga chafya. Ikiwa mtoto mdogo amepata sasa, ambaye tunaamini yuko mashuleni, nini ambacho anatakiwa afanye huyo mtoto ili aweze kujilinda na maambukizi haya? Nasema watoto wadogo wagonjwa ambao wanaumwa huu ugonjwa wanaoenda shule wanashauriwa wakae nyumbani hadi dalili zinapoisha, kwa kuwa ni ngumu kuzuia maambukizi yasisambae kwenye mazingira ya shule. Je, unaweza kujiuliza swali sasa, haya maambukizi yanatibika? Tunasema hakuna tiba maalum kwa maambukizi haya na dalili huisha kwa muda wa wiki 2. Wakati mwingine unaweza kuendelea hadi wiki 6. Wagonjwa wanashauriwa kufika kwenye vituo ama kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupimwa na kupatiwa dawa ya kupunguza madhara kulingana na ishara zitakazoonwa na daktari wakati mgonjwa amefika pale. Mambo ya kuzingatia, kutotumia dawa zisizo rasmi ambazo hazijaandikwa na daktari kwa wakati huo, lakini pia usitumie dawa za macho anazotumia mgonjwa mwingine au alizoandikiwa yeye awali alipokuwa na tatizo la jicho, ili kuepuka madhara kwa kuwa dawa za macho ni tofauti na matumizi, zina matumizi tofauti tofauti pia, kwa sababu huwezi jua alikuwa anaumwa sababu ya nini iliyompelekea ugonjwa wa macho. Lakini pia jamii inapaswa kuzingatia kanuni za kuzuia kuenea kwa kasi kwa ugonjwa huu haswa ndani ya taasisi mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.